1250 maamuzi ni kwamba itabidi kwa namna yoyote ile wale wananchi walioko pale watoke. Sasa watatoka kwa aidha kulipwa fidia au kufanya nini? Hayo ndio majadiliano yanayoendelea. Naamini ukitoka hapa hili jambo litakwisha, kwa sababu kauli yako ina nguvu. Wale wanaolala na kutuchelewesha kutoshiriki vikao na kuto kuleta input tunazozihitaji leo hii, naamini huko walipo wanapotusikia watashiriki, tusikie maamuzi yao, tatizo hili liishe.
Leo nimerudi tena, na mimi hii ndiyo kawaida yangu ninapofanya ziara, hasa kwenye migogoro, siku zote huwa situlii mpaka nihakikishe kwamba mgogoro huo nimeufikisha mwisho, kwa sababu naamini kwamba imani kubwa mliokuwa nayo kwa Chama cha Mapinduzi, si vizuri kuipoteza imani hiyo katika mambo ambayo utekelezaji wake yako kwenye uwezo wetu. Nimemsikiliza vizuri sana ndugu yangu hapa ambaye alikuwa anatoa maelezo, na nikawa namuuliza Mheshimiwa DC, sasa tunawapa hawa wananchi, kwa sababu kama maelezo yenyewe ndo haya, jambo halisogei, kila siku liko hapo hapo, mchakato mchakato, tuko mbioni, unajua tena wananchi hawa watuvumilie. Sasa lugha ndo hizo hizo, hakuna lugha mpya. Kweli si kweli? Hakuna lugha. Sasa nilikuwa namwambia DC, mimi mnanisimamisha hapa niseme nini? Maana wanataka kunifanya mimi kuwa mbuzi wa kafara. Mimi nasema nini? Wenye majibu ndo hao, wana maneno mengi, lugha zimekuwa nyingi. Hebu niambieni, mimi nasema nini? Sikunionea? Wananionea. Huo ndio ukweli. Sababu mimi nina jukumu la kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mgogoro huu bahati nzuri hata Mheshimiwa Rais anaujua, kwa sababu akiwa makamu wa rais na akiwa mgombea wakati ule alifika kwenye mgogoro huu na akatoa maelekezo, lakini mpaka leo mgogoro haujamalizika. Mheshimiwa anamaliza mwaka mmoja wa uongozi wake, mgogoro haujamalizika. Viongozi wa serikali mpo, viongozi wenye dhamana mpo, eti mnasubiri mimi mnifanye mbuzi wa kafara? Hapana, mwezi kunifanya mbuzi wa kafara kabisa kabisa. Siwezi kuwa mbuzi wa kafara kwenye mgogoro huu. Mimi nilisema nije, na kuja kwangu nimekuja kuweka msisitizo kwamba chama kinaufuatilia kwa karibu sana mgogoro huu wa wananchi baina ya wananchi na mamlaka ya viwanja vya ndege na mamlaka nyingine ambazo zimeingia kwenye kadhia hii. Na lengo letu sisi wala hatusindikizi wala hatulazimishi. Sisi lengo letu ni kwamba haki itendeke. Kama kuna upande una haki, kama kuna upande hauna haki lakini unahitaji huruma, basi mamlaka zinazokaa zikae, zipime, zitafakari uzito wa kusaidia huo upande na athari endapo atasaidia huo upande ni zipi, na mwisho waje na majibu ili wananchi hawa waishi kwa amani.